Leo tupo shambani, hasa shambani nipo na mkuu wa wilaya ya Igunga Bi Sauda Mtondoo. Bi Sauda, kwanza shikamoo.
Marahaba, habari za kazi.
Salama. Asa shambani, wakala wa mbegu, tuko shambani na wilaya ya Igunga ni miongoni mwa wilaya ambayo zimeweza kuchukua takriban tani 80 za alizeti. Kama unavyojua, serikali sasa ndio inatazamia alizeti kupunguza ukali wa uhaba wa mafuta. Pengine yapi matokeo ya mbegu hizi za alizeti aina ya Standard Seed zilizotolewa na wakala wa mbegu wa kilimo ASA?
Kwanza mimi nikushukuru ndugu mtangazaji kwa kuweza kufika shambani na kujionea hali halisi ya utekelezaji wa kilimo cha zao la alizeti katika wilaya ya Igunga. Kama ambavyo serikali imeweka mkakati katika yale mazao makuu matano na alizeti nalo lipo kama zao la mkakati katika kukabiliana na uhaba wa mafuta na gharama kubwa za bei ya mafuta nchini. Kwa hiyo sisi kama wilaya hatuko nyuma, tunaendelea kupokea maagizo ya serikali na kuyafanyia kazi kwa kuhakikisha tunashiriki katika swala zima la kilimo cha alizeti. Na kama ulivyotangulia kusema, wilaya imepokea takribani tani 80.8 za mbegu za alizeti ambazo zimesambazwa kwa wakulima. Kwa mara ya kwanza tuliwaambia wakulima hizi mbegu zinauzwa na ziligawanywa katika ofisi zote za kata ndani ya wilaya yetu. Na baada ya kuona kwamba baadhi ya wakulima kutokana na mabadiliko ya tabia nchi wamepanda mara ya kwanza zikashindwa kuota kutokana na ukame uliojitokeza. Kwa hiyo mvua zilipoanza, kupitia maelekezo ambayo tulipewa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tulielekezwa kuwakopesha mbegu wakulima wale wote ambao walikuwa wanahitaji, na hilo lilifanyika. Kwa hiyo mbegu zote zimesambazwa kwa wakulima na wamepokea maelekezo kwa kufanya kama hivi ambavyo tunajionea kwenye shamba hili, kulima kulingana na maelekezo ya wataalamu wetu. Kwa hiyo ni matarajio yetu kama serikali ya wilaya kwa kushirikiana na wataalamu wetu kuwatembelea wakulima walioitikia mwitikio huu wa kulima zao la alizeti ili kuhakikisha kwamba zao hili nalo pia linaleta tija. Kwa maana alizeti ikifanya vizuri itamsaidia mkulima moja kwa moja kuhakikisha kwamba anapata tija ya kupata fedha za kujikimu kimaisha, lakini pia tutaisaidia serikali kuweza kukabiliana na upungufu wa mbegu za mafuta ambayo zinatoka katika kuzalisha mafuta kwa matumizi yetu sisi wenyewe wa Tanzania. Kwa hiyo rai yangu kwa wananchi wote wa wilaya ya Igunga, wale ambao bado hawajashiriki katika zao hili la alizeti, tunawahamasisha, muda bado ni rafiki kwa sababu mvua bado zitaendelea kunyesha na zao hili halihitaji mvua nyingi sana. Kwa hiyo waendelee kuhamasika kwa kuchukua mbegu na hatimaye kuweza kujikita katika kilimo cha alizeti. Tunafahamu tuna zao la kimkakati la pamba, lakini alizeti pia ni zao muhimu ambalo tunapaswa kulilima ili kuweza kukabiliana na uhaba wa mafuta katika nchi yetu ya Tanzania.
Naam, pengine swala zima la upandaji, baadhi ya maeneo inaonekana si rafiki sana wakulima wa Igunga, baadhi yao wanamwaga mbegu shambani tofauti na kupanda kwa mistari, kupanda kwa hivyo kwa kitaalam zaidi. Pengine hilo kama serikali ya wilaya mnaitazamaje?
Ni kweli tumeliona, tumejionea baadhi ya maeneo ambako tumepita, mwitikio wananchi wameitikia, lakini namna ya kuzingatia zile kanuni za kilimo cha zao la alizeti bado. Kwa hiyo bado tunaendelea kutoa elimu, na kwa sababu wananchi wengi kama ni zao jipya kwao, kwa hiyo uelewa wa namna gani wanatakiwa kupanda kwa kuzingatia zile vipimo bado. Kwa hiyo kupitia wataalamu ngazi ya kata, ngazi ya vijiji, ngazi ya wilaya, kama tulivyofanya kwenye mazao mengine ya pamba na tayari limeshaeleweka, wanalima kwa mstari, wanazingatia vipimo, na zao la alizeti ili liweze kuleta tija ni lazima lipandwe kwa kuzingatia kanuni bora za kilimo cha alizeti. Kwa hiyo tutaendelea kuwahamasisha na niwaombe tu tuzingatie yale tutakao tukao tunaelekezwa kwa wataalamu ili tuweze kupata tija. Tunaweza tukachukua mbegu tukaona tumelima eneo kubwa, lakini kama hatukuzingatia zile kanuni za kilimo, kuzingatia mstari kwa mstari, shimo kwa shimo, tumie kipimo gani, bado kazi itakuwa ni bure, kwa maana kwamba tija yake itaonekana ni ndogo zaidi. Kwa hiyo mimi niwaombe sana wataalamu wetu wasichoke, Tupo kwa ajili ya kuwatumikia wananchi na hili ni jukumu letu kuwaelimisha ili waweze kufahamu na kujua kanuni zinasemaje, lakini pia kwa wananchi ambao watakuwa wanapokea elimu hii waweze kuizingatia na hatimaye kuweza kuwa na kilimo bora cha alizeti.
Naam, asante sana mkuu wa wilaya ya Igunga Bi Sauda Mtondoo, shukrani sana.
Asante sana.
Naam, ndugu mpenzi mtazamaji, ASA tupo shambani, nilikuwa na mkuu wa wilaya ya Igunga Bi Sauda Mtondoo, ameweza kutoa maelezo zaidi kwa mkulima hasa wa wilaya ya Igunga na kuweza kujua sasa yapi ayafanye. Lakini pia hili ni shamba la alizeti ambalo limepandwa kwa mstari, limepandwa vizuri na ni shamba safi, na mkulima huyu anazingatia taratibu na kanuni za zao za alizeti. Hii ni alizeti aina ya Standard Seed ambayo ilitolewa na wakala wa mbegu za kilimo ASA. ASA tuko shambani kuhakikisha sasa ile mbegu ulioipata ama ulionunua ama ulioipata kwa namna nyingine, basi inafanya nini? Mbegu hii ndugu mtazamaji inafanya vizuri ukanda wowote ule hapa nchini. Alizeti aina ya Standard Seed inafanya vizuri endapo wewe tu utazingatia kanuni bora za kilimo. Karibu sana, asante. ASA tupo shambani.